Karibu. Leo tunaangalia search engine optimization, kwa kifupi SEO. Mama wa internet business, mama wa digital market business. Kama hujui search engine optimization, utateseka sana katika kufanya digital market business au biashara mtandaoni. 90% au na zaidi ya website zote karibu duniani au hata hapa Tanzania hazifanyi kazi kwa sababu hazionekani kwenye jicho la search engine kama Google, Bing, Yahoo. Vile vile watu wengine wanamiliki page ambazo ziko Facebook, zipo Instagram, zipo TikTok. Hawa watu wote page zao wengi 90% hazionekani kwenye jicho la recommendation engine kwa sababu ya upungufu wa SEO, yani search engine optimization SEO, yani kufanya ile page yako, website yako kuwa friendly na hizi engine machine ili waweze kuzirecommend kwa watumiaji wao. Kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa kuviangalia katika kufanya search engine optimization. Cha kwanza lazima uangalie keyword research. Yani unatafutaje maneno, unatumia maneno gani ili kuwavutia wateja hao? Je, na hayo maneno ni wateja wanayatafuta? Hayo maneno ni wateja wanaweza kuyatumia kununua? Sasa hapo lazima ufanye kitu kinachoitwa keyword research. Second, kuna kitu kinachoitwa content. Jinsi gani unatumia yale maneno kutengeneza information bora ambazo wateja watakubali na search engine itazirecommend kwa wateja wao ili waweze kusoma na wewe uweze kutengeneza pesa. Alafu cha tatu tunaangalia kitu kinachoitwa relevance, yani mfanano wa tabia ya maelezo yako na maelezo na watu wengine ambayo search engine watayawait na kuona lipi lina uwiano na ile keyword research ulioifanya ya neno unalolitumia kwa wateja wako. Alafu cha mwisho tunaangalia authority. Hii authority kwenye page inapimwa kwa followers, kwa views, like and share. Kwenye website hii authority inapimwa na vitu vingi sana. Kwanza kuna author authority, yani yule aliyoandika ile content ni mtumiaji gani, yani ameandika content ngapi kwenye search engine. Hii ni siri nakupatia. Alafu cha pili tunaangalia zile backlinks, yani ile website yako ni popular kiasi gani kwa watu au iko refer na kwenye website zingine kivipi. Alafu cha tatu tunaangalia engagement, watu wanaitumiaje ile website yako. Je, watu wanaivisit, watu wanasoma, wanatumia muda gani? Kwa hiyo hivyo vyote vinaifanya website yako kuwa search engine friend, au page yako ikiwa na followers wengi, ikawa na like nyingi, engagement za view nyingi, comment nyingi, watu wana share, watu wana like, search inakuwa tayari ni friend kwenye mtandao labda wa YouTube au mtandao wa Facebook au TikTok. Kwa hiyo mtu asikutishe, ukiangalia, ukiweza kufanya search engine friend, hata page yako, hata website yako, hata video yako itaranki juu kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Facebook na watu wengi wataziona. Sasa tunaangalia kwenye website vitu gani vya kufanya. Cha kwanza kwenye website, kila website inatakiwa iwe tofauti, yani the architecture design, yani ule kuidesign ile website yako isifanane na website ya mtu mwingine, maana search engine ina recognize website zote na inajua hii ni website ishatengenezwa mwaka fulani au siku fulani, umeshaona. Kwa hiyo lazima website yako architecture yake iwe tofauti na website zingine, cha kwanza. Alafu cha pili kwenye website tunaangalia hosting. Hosting hapa unaangalia unataka kuweka hosting, yani kuifanya website yako iwe online katika geographic eneo gani. Sawa. Hapa kwenye hosting kuna tatizo kubwa na debate kubwa kwa watu kutumia hosting gani ni mzuri au location gani ya kufanya hosting ni nzuri. Cha kwanza lazima uangalie unataka watu wa aina gani watumie ile website yako. Alafu cha pili lazima uangalie ile website hosting server yako ni kubwa kiasi gani kuweza kuwahudumia hao watu wako na ina spidi kiasi gani. Hapa kuna tatizo, ila naweza nikakufundisha kwa ufupi. Kuchagua hosting bora, Cha kwanza, kwa mfano unafanya biashara labda international business, watu wako ni wa Europe. Cha kwanza lazima uchukue web hosting server ambayo ipo karibu na Europe. Alafu cha pili, angalia ile RAM server yake ni ngapi. Usiangalie GB storage yake ni ngapi, angalia RAM server yake ni ngapi, SSD yake ni ngapi na speed yake ni ngapi. Hivi ndio utaweza kufanya website yako kuwa user friendly na kwenye search engine na kurank juu zaidi. Hapo tunaangalia kwanza ile hosting ana data server, ana data center ngapi. Hii ni kama minara ya simu vile katika kuchagua hosting. Kwa hiyo ni idea moja kubwa sana katika kufanya search engine optimization katika tech, kipande cha technical katika website. Alafu tunakuja kuangalia jinsi domain name. Domain name unachagua jina gani la watu kukutambua katika mtandao o kwa kusearch ile website yako kama ni ya biashara au ni ya service fulani. Domain name tuna exactly match domain, mfano fashion.nguo, hii tunajua ni exactly match domain, umeshaona. Alafu tuna anafashion.com, this is genetic domain. Kwa hiyo hapo tuna tofauti. Haya yote ni muhimu sana katika kuchagua domain yako name. Alafu pia kuna kitu kinachoitwa domain extension. Domain extension ni zile .com, .net, .rg, .co, .tz. Umeshaona hapo, unaangalia website yako ina target watu wa aina gani au watu wa geographic aina gani. Kama website yako ni ya hapa hapa Tanzania ukatumia .co.tz, perfect, nukta, hakuna tatizo lolote, kwa sababu search engine yenyewe ita recommend ili website yako kwa hapa Tanzania na kurank vizuri zaidi kama itakuwa search engine friendly, na itapata backlinks nyingi katika website za hapa ndani Tanzania. Ila kama website yako ina tag inauza Tanzania na inauza nje ya nchi, kwa hapa lazima uangalie top level domain labda .com, sawa, .net au hizi new domain za .shop, .travel, .guide. Hizi zote ni muhimu sana kuziangalia jinsi ya kutengeneza website yako. Alafu cha mwisho katika website tunachokiangalia ni technical website ya home page, yani technical website ya home page na off page. Cha kwanza ni lazima uangalie unatengeneza website kwa kutumia content management system gani. Wengi tunaifahamu kama WordPress, zipo Wix, ziko Square, sijui nini. Kwa mimi napenda kutumia WordPress kwa sababu ni user friendly na pia ni nzuri kwa kufanya search engine optimization kwa mtu yoyote yule ambaye hataki mambo mengi ya kuumiza kichwa. Alafu cha pili katika hii kutengeneza website lazima tuangalie zile theme zetu tunazitumia ni za aina gani, ni nzuri katika kutengeneza website zetu, ile website yetu iwe na speed nzuri. Hiyo lazima uangalie katika technical SEO. Tumemaliza, tunaingia kwenye kitu kinachoitwa on page SEO. On page SEO ni jinsi gani ya kudesign ile website yako ndani. Kumbuka nimesema kila website inatakiwa iwe tofauti, yani architecture yake, jinsi ya kuitengeneza zile page zako na zingine zisifanane na website ya mtu mwingine. Hii hapo ndo maana unaitwa website design. Ndo maana website design wengine wanapewa pesa nyingi, wengine wanasema website 100,000, 200,000, wale wanakopi na kupaste website. Ila website design architecture yake lazima iwe tofauti na website zingine. Hii itafanya iwe friendly kwenye search engine na kuirecommend haraka zaidi. Hapo tunakuja kuna kitu kinachoitwa content ndani ya homepage SEO. Hapo lazima uangalie website nzuri. Watu wanasema natengeneza website simple na nini, ya sawa, lakini website nzuri ni lazima iwe na page home page ambayo ni nzuri, ambayo ni very friendly kwa search engine optimization. Hizi sub page zingine utazozitengeneza zitasupport the home page. Kwa hiyo search engine kama Google au whatever inasoma home page. Hizi sub page ni page tu zipo, lakini sio recommended kwa Google kuisoma na kuicategorize automatic ile website yako irank katika category gani katika search engine. Kwa hiyo angalia kitu kama hiko. Alafu cha tatu tunaangalia off page SEO. Off page SEO ni hii jinsi gani website yako ni maarufu nje.